Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimepata bahati ya kutembea katika mji wa Toangoma na nimebahatika kutembelea moja katika maduka ya wafanyabiashara wakubwa sana katika mji huu wa Toangoma. Wanauza nguo kama unavyoona, wanauza jinzi, suruali mbalimbali, kwa sababu watu wapate kujihifadhi na kujistiri kupitia nguo hizo. Uislamu umeamrisha watu, sio lazima kuvaa kanzu, hata jinzi unaweza ukavaa, t-shirt unaweza ukavaa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuharamisha watu kuvaa nguo za kawaida, isipokuwa watu wametoa ni sunna kwa watu kuvaa suruali, kuvaa kanzu pamoja na vitu vingine, lakini kuvaa nguo za kawaida sio haramu wala sio dhambi, kwa sababu Mtume anasema alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu ljannat illa nadhifu. Uislamu ni usafi, basi jisafisheni, kwa sababu hatoingia peponi mtu isipokuwa aliyekuwa msafi. Kutokana na hivyo sasa, Waislamu inatakiwa watu wavae, wapendeze, wavae vizuri ili tupate sharafu na utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata ibada zako ukizifanya kama hupendezi, huvai vizuri, nguo zako sio safi, nafikiri ibada hizo zitakuwa sio makbula inda Allah. Tumwombe Allah tujalie kheri, tuwe ni wenye kuvaa. Na maana ndio maana Allah akasema katika Qur'an, la tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu la kutumia hapa duniani. Ukiwa na hela tumia, ukiwa na pesa tumia, kwa sababu Allah amesema la tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako la kutumia katika hii dunia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matal abdi, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye anapopewa neema ile neema ionekane. Kama una uwezo, kwa nini uvae matambara? Vaa suruali, vaa t-shirt, vaa kanzu, vaa kofia ili uwe na muonekano mzuri mbele ya watu. Ndio maana Mtume akasema inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matal abdi, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye anapopewa ile neema basi ile neema ionekane. Na neema kuonekana kwake ndio kama hivi, vaa vizuri, pendeza. Kuna suruali hizi mbalimbali, kuna jinsi mbalimbali ambazo zinapatikana katika duka hili lipo Toangoma. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tushirikiane katika mambo haya ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wito wangu kwamba watu wavae vizuri, wapendeze na usiogope kusemwa kwa kuwa unavaa vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza sana katika hadithi kwamba watu wavae vizuri, watu wapendeze, na ndio maana hata Qur'ani yenyewe imeeleza kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah yangu ni hayo, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.